Zipo nyakati za majaribu mazito ambazo unaweza kudhani Mungu pengine hayupo pamoja na wewe. Leo ninataka tuangalie jinsi maisha ya Yusufu, kijana mdogo ambaye Mungu alikusudia kumwinua juu ya ndugu zake na juu ya taifa zima kwa ujumla. Ukisoma Mwanzo 39 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyofanya. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba Yusufu alipitia nyakati ngumu mno. Ndio maana naposoma mstari wa 23 nafarijika na namshangaa Mungu kwamba kumbe Bwana alikuwa pamoja naye. Kwanza kabisa Yusufu alinusurika kuuawa na ndugu zake. Pili, Yusufu anauzwa kama mtumwa nchi ya ugeni. Tatu, Yusufu anasingiziwa kesi ya ubakaji, tena anambaka mke wa ofisa mkubwa wa jeshi. Ni kesi ya kusingiziwa ambayo unaenda jela kifungo cha maisha. Nne, hakuna ndugu anajali au anamsaidia Yusufu wala anahangaika kumtafuta Yusufu. Tano, anawasaidia watu gerezani lakini wakitoka wanamsahau. Lakini cha ajabu maandiko yanasema Bwana alikuwa pamoja naye. Kwa akili ya kawaida ni ngumu kuamini kwamba mateso anayopitia Mungu bado yuko pamoja naye. Ndivyo hata kwako, unaweza kuwa unapita kwenye mateso kiasi kwamba unaamini labda Mungu amekuacha. Lakini Mungu ndivyo alivyo, njia zake hazichunguziki, ziko juu sana. Unaweza kupitia changamoto za kudhulumiwa, lakini Mungu yuko pamoja na wewe, anaona. Unaweza kusingiziwa au kutengenezewa visa ukaachishwa kazi au ukafilisika, lakini haiondoi ukweli kwamba Mungu bado yuko pamoja na wewe. Ndugu wanaweza kukuchukia au wakakutenga au wasikusaidie. Pamoja na kwamba wana uwezo wa kukusaidia, hiyo haitoshi kumfanya Mungu akuache, na wala haitoshi kusema ni ishara kwamba Mungu amekuacha. Hata Yesu wakati mgumu ulipowadia, wanafunzi wake walishindwa kuomba, baadaye walimkimbia, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Leo ninautangaza wema wa Mungu kwako. Haijalishi hali mbaya unayopitia, iwe kazini kwako, iwe kwenye ndoa yako, iwe changamoto ya afya yako au ya huduma. Mwaka huu Mungu atakuthibitisha, na zaidi sana atalithibitisha na neno lake kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ili akuinue kama Yusufu, ambaye kutoka katika hali ya utumwa, kutoka katika hali ya gereza, aliinuliwa kufikia kiwango cha kuwa kiongozi mkubwa, nafasi ya waziri mkuu kabisa. Narudia tena, haijalishi unapita katika mazingira magumu kiasi gani, Mungu hajakusahau.